Naam, kutokana na mahitaji ya umma, wanafunzi na walimu, nimelazimika kuandaa makala nyingine ya Mshale wa Matumaini, novela gredi ya 7. Nitaweza kuangalia wahusika waliotumika kuwasilisha ujumbe pamoja na sifa zao, bila kusahau umuhimu wao katika jamii. Pia nitaangalia kwa mapana mbinu za lugha zilizotumika bila kusahau kutaja kurasa zilizopatikana. Karibu sana katika kipindi hiki msikilizaji na mtazamaji. Ni mimi wako Mwalimu Ayub Mwiti na chaneli si nyingine, Pamoja Tuboreshe Kiswahili. Twende kazi. Katika wahusika tutapata wahusika 6 ambao wameweza kujitokeza katika novela ya Mshale wa Matumaini, akiwemo Kandurenge ambaye ndiye baba wa msimulizi na bwana wa Zahara. Zahara ni mama wa msimulizi na ni bibi wa Kandurenge. Zingo ndiye msimulizi wa novela ya Mshale. Ndiye mtoto wa pekee wa kiume wa Kandurenge na Zahara. Zulu, huyu tutampata ndani ya hadithi ama masimulizi, na huyu ni mkimbizi ambaye alikuwa pamoja na waliokuwa wakikimbilia usalama. Ni mwanamke mzee sana ambaye amekuja kufia barabarani ama njiani kwa ajili ya changamoto zilizokuwemo. Ndeno. Ndeno ni rafiki wa Zingo na Zingo ndiye msimulizi. Kwa hivyo Zingo alikuwa na rafiki kwa jina Ndeno. Musambale tutapata huyu ni mzee ambaye alikuwa pia kati ya wale waliokuwa wakikimbilia usalama. Ndiye aliyewaongoza wakimbizi wengine kutorokea kutoka nchi ya uaji ama mauaji kuelekea katika nchi ya usalama. Sifa za wahusika. Tuanze na Zingo. Zingo ni mtoto wa pekee wa kiume. Baba yake ni Bwana Kandurenge na mama yake ni Bi Zahara. Ni rafiki yake Ndeno. Ni mhusika mkuu katika novela ya Mshale. Sifa zake ni pamoja na ni mpenda amani. Hakika sikupenda kuona watu wakipigana. Ukurasa wa 6. Tena katika ukurasa wa 6 tunaona alikuwa akichukia vita. Hata kwenye vipindi vya runinga alikuwa akichukia vita. Ukurasa wa 26. Zingo aliomba msamaha kwa Ndeno hata ingawa hakumkosea. Nambari ya mbaa. Zingo ni mcha Mungu. Tunaona sifa zake za kumcha Mungu ukurasa wa 25, 44, 45. Nukuu, wakati nilichoka kusoma riwaya hiyo, nilisoma Biblia. Huo ni ukurasa wa 25. Ukurasa wa 44. Nukuu, ningesimama karibu na mchoro wa Yesu Kristo. Ningetoa sala ndefu ya kuomba msamaha kwa ajili ya wazazi wangu. Ukurasa wa 45. Nukuu, niliomba Mungu afanikishe mshale wangu wa matumaini. Mwisho wa nukuu. Sifa ya tatu.
Zingo ni msomi, na msomi ni mtu ambaye hupenda kusoma ili kupata habari au ujumbe zaidi. Alisoma hadi Uswizi ndoto na akatimiza ndoto ya kuwa mwanasheria. Zingo ni mwerevu. Tunapata werevu ukijitokeza ukurasa wa 56 hadi 57, pale ambapo alifanya vizuri katika masomo yake ya kidato cha 4. Zingo ni mtiifu. Hakutaka kuvunja msingi wa mama yake ambao ni kuwaheshimu watu wazima. Tunapata sifa hiyo ukurasa wa 58. Zingo ni jasiri. Nukuu, inanigharimu ujasiri mwingi, japo navumilia ili watu wapate mwanga. Mwisho wa nukuu. Sifa nyingine ni kuwa alikuwa mvumilivu. Anavumilia shida au changamoto ngumu akiwa katika kambi ya wakimbizi kule Gera. Ukurasa wa 9, anavumilia ijapokuwa anatengwa na wenzake kutokana na tabia ya ujambazi wa baba yake. Umuhimu wake katika jamii. Kupitia Zingo, msomaji anasoma kuwa ni vyema kuwa mvumilivu. Ni vyema kuendelea kuomba Mungu hata ingawa changamoto zimetukumba. Kandurenge. Huyo ni mhusika mkuu pia katika Mshale wa Matumaini. Katika hadithi hii ni mumewe Zahara. Tena ni baba yake Zingo ambaye ndiye msimulizi mkuu wa novela ya Mshale wa Matumaini. Alizaliwa katika kabila la Walanga kutoka Ndoneka. Ni mwalimu katika shule ya msingi ya Nakitare. Sifa zake ni pamoja na msomi. Tunapata sifa hii ukurasa wa 2 pale ambapo alisoma akahitimu na akawa mwalimu wa kufunza shule ya msingi. Ya Kandurenge ni mtu asiyeeleweka. Ukurasa wa 2. Nukuu, ilikuwa vigumu kumwelewa baba yangu. Mwisho wa nukuu. Yeye ni mbinafsi. Baba alijipendekeza sana. Ukurasa wa 3 na 4. Ukurasa wa 27, 28 na 31 na 32 tunaona yeye ni mkatili. Anaua watu bila huruma. Ni muhalifu, anachoma mali ya watu, anaharibu mali ya watu. Tunamuona akiua watu bila huruma na kuchoma watu kama mbuzi. Majina ya majambazi sugu yalitajwa na jina lake liliongoza katika orodha hiyo, Kandurenge Mulawatu, ukurasa wa 39. Yeye ni mzushi. Nukuu, acha huo uzushi bwana, ukurasa wa 1. Sifa za Bi Zahara. Zahara ni mke wa Bwana Kandurenge, ni mama yake Zingo, ni mzaliwa wa kabila la Wareba kutoka Ndoneka. Sifa zake ni pamoja na jasiri. Kila mara alimpinga na kumuonya baba dhidi ya uvumi huo. Mama yangu alikuwa miongoni mwa wanawake jasiri niliowafahamu wakati huo nikiwa mdogo. Ukurasa wa 3. Zahara ni mwenye busara.
Alikuwa na hakika na chochote alichosema. Ukurasa wa 3. Zahara ni mkakamavu. Nukuu, unajuaje wewe mambo haya? Mama alimdadisi baba kwa ukakamavu. Mwisho wa nukuu. Ukurasa wa 5. Yeye ni mwadilifu. Anamlea mwanawe Zingo kwa maadili mema. Mama hakupenda sana kujibizana na baba hasa katika masuala ya ukabila. Mama alinionya vikali dhidi ya kusikiza mazungumzo ya watu walionizidi umri. Nukuu, hakutaka niingiwe na mbegu ya uasi aliyokuwa akihubiri baba yangu. Mwisho wa nukuu, ukurasa wa 4. Katika novela ile ile tutapata sifa nyingine ya Zahara. Yeye ni mvumilivu. Tunamuona akivumilia maisha magumu katika kambi ya wakimbizi ya Gera. Vile vile anavumilia kuishi na bwana yake Kandurenge ambaye alikuja kumwacha na akaingia katika ile orodha ya kuua watu na kuharibia mali zao. Hakika Zahara pia ni mcheshi, tunamuona akisema ama akiongea maneno ya kuchekesha. Tunaona mtoto wake Zingo akijaribu kukumbuka alivyokuwa akimchekesha. Yeye ni mwerevu, na tena tunaona ya kwamba Zahara ni mwanamke aliyekuwa na msimamo thabiti katika novela ya Mshale wa Matumaini. Umuhimu wa mhusika Zahara katika maisha ya msomaji ni kuwa tunafaa kuwa watu wavumilivu, tuvumilie changamoto tunazopitia, vile vile tuwe wakakamavu tunapopambana na mambo ambayo yanaweza kutuangusha kiimani. Na tusisahau ya kwamba tunafaa kuwa na msimamo thabiti unaposimama kindete kukana au unaposimama wima kutetea haki zako ama kuzungumza ukweli. Ni vyema uzungumze ukweli ule bila hata kuogopa ama kutetereka. Tukumbuke ya kwamba ni vyema ama ni heri kuzungumza ukweli, na ukweli utaweza kututia ama kutuweka huru. Hebu tuangalie Mzee Msambale. Msambale ni mzaliwa wa nchi ya Ndoneka. Ni kiongozi wa kundi moja la wakimbizi wanaotoroka kutoka Ndoneka kuelekea Gera pahali pa usalama. Sifa zake ni kuwa alikuwa karimu. Nukuu, hakuwa mchoyo. Watu walimsifu kwa ukarimu wake. Tunapata sifa hiyo ukurasa wa 57. Msambale alikuwa mwenye huruma. Anamhurumia Zingo akiwa katika matatizo mengi ya maisha. Msambale ni mshauri mzuri. Anamshauri Zingo kuwa asiache masomo licha ya changamoto nyingi za maisha. Ukurasa wa 36 hadi 37. Pia Msambale alikuwa mkakamavu. Ukurasa wa 14 ukijaribu kusoma utaweza kuona ya kwamba Msambale alikuwa mkakamavu na watu wengi walimuogopa na walipenda sana kuzingatia maonyo ama ushauri wake. Ndeno. Ndeno ni rafiki ya Zingo. Tuangalie sifa za Ndeno. Rafiki ya Zingo ni mzaliwa wa nchi ya Ndoneka. Sifa zake ni pamoja na Ndeno ni muhalifu. Anajiunga na kundi la wahalifu la Moonlight, akiwaibia wakimbizi wenzake. Yeye ni mbinafsi. Anafunganya virago na kuondoka kambini bila hata kumjali rafiki yake Zingo.
Yeye ni karimu, tunaona ingawa kuna na sifa mbaya, vile vile ako na sifa nzuri. Moja, karimu, alimsaidia Zingo kwa siku nyingi na kumtia moyo, ukurasa wa 36. Pia yeye ni mtepetevu, ni mtu ambaye hana msimamo dhabiti. Msikilizaji, ni hayo tu nimeweza kukuandalia kuhusu wahusika na sifa zao. Naomba tuweze kuingia katika sehemu ya pili.